Kauli ya meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK ambayo alisema kwamba huu mwaka 2020 kabla hujaisha ni lazima nyimbo 45 zitoke pale WCB, kwamba wasanii wake watajua wanagawana vipi, ila lazima zitimie nyimbo 45. Sasa maswali yalikuwa mengi sana kwa mashabiki wakiuliza kwamba zitatokaje, kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo management hiyo imekuwa na wasanii wengi, takriban wasanii 6 ambao wapo pale, ambao wote anavyodai meneja huyu kwamba watatoa nyimbo huu mwaka kabla hujaisha na zitimie 45. Sasa tumeona nyimbo ya Zuchu na Diamond Platnumz mbili ambazo zimetoka, lakini pia siku ya leo nafahamu kabisa kwamba ni siku ya birthday ya Diamond Platnumz, lakini Diamond ameibuka na kutoa zawadi kwa mashabiki, yani kuachia nyimbo mpya ambayo inafahamika kwa jina la Unisumbui. Yani swala ambalo watu wengi walikuwa wakijiuliza kwamba Diamond hajaachia nyimbo ya peke yake muda mrefu sana, lakini zile kelele za mashabiki Diamond Platnumz ameweza kuzisikia na ameweza kutoa nyimbo hiyo kwenye siku ya birthday yake. Na kwa upande wa Diamond amewashangaza watu wengi kwa sababu leo ni birthday yake, lakini jiposti kabisa kwenye mtandao wa Instagram, yani kujipa pongezi, na hii imewapa maswali mengi mashabiki kuuliza kwamba kwa nini Diamond hajajiposti, amekuwa akiposti tu show zake ambazo amezifanya wiki mbili hizi ambazo zimepita. Sasa pia kupitia hii nyimbo ya Unisumbui, maswali pia yamekuwa mengi na watu wamejaribu kuunganisha maneno kwa sababu nyimbo inaitwa Haunisumbui, lakini watu wamejaribu kurudi nyuma kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea cha Alikiba kuachia nyimbo yake ya Mediocre ambayo ilikuwa na vijembe vingi, na wadau wa muziki wakawa wanasema kwamba hiyo nyimbo ameimbiwa Diamond Platnumz. So hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wamekuwa wakijiuliza na kutamani kufahamu ukweli uko wapi, kwa sababu Diamond Platnumz nyimbo hiyo kaenda kusikiliza ni nyimbo ya mapenzi, lakini jina hili limekuwa likitafsiriwa vibaya na mashabiki. So kwa upande wako niambie kwamba unahisi hiki ambacho mashabiki wamekuwa wakiongea kwenye mitandao ya kijamii ni kweli, lakini kitu ambacho kimenishangaza ni kwamba ujumbe ambao ameuandika Sallam SK kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti nyimbo hiyo ya Unisumbui ambayo ni nyimbo mpya kutoka kwa Diamond Platnumz, na hii ni kama zawadi kwa mashabiki zake kwa sababu leo ni siku ya birthday yake. Kama unakumbuka mchana nimekuletea hiyo story kuhusiana na birthday yake, jinsi ambavyo watu wengi wameweza kumuishi. Sasa Sallam SK kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti clip ya audio ya Unisumbui ya kwake Diamond Platnumz, nyimbo mpya hii, kuandika maneno ambayo yalikuwa yakisomeka hivi: haya, wimbo wenu huu muanze kuchambana sasa, wale wazee wa kufungua account fake za Insta. Alafu akasema kwamba Haunisumbui by Diamond Platnumz out now. Sasa hiki ambacho amekiandika kwamba muanze kuchambana, yani kwamba hii Haunisumbui ni kwamba ni kama jibu ambalo wametoa kwa upande wa pili, ule upande wa Alikiba. Sasa hawajataka kumuimba, lakini ametoa tu jina la wimbo huo, yani kufanana na kile ambacho kinaendelea, kwamba jina la wimbo huo ni jibu tosha la kile ambacho kinaendelea. Sasa maswali pia yamekuwa mengi kwa sababu nafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz alikuwa akitamani sana kujibishana na Alikiba, lakini this time ni kwamba Diamond hajajibu chochote. Lakini hii nyimbo kwa baadhi ya comment ambazo nimepitia inaonyesha wazi kabisa mashabiki wametafsiri kwamba ni jibu kuelekea kwa Alikiba. Lakini pia hiki ambacho amekiandika Sallam SK ni kwamba ili ni jibu kwa Alikiba, kwa sababu hajataka kumjibu kwa maneno mengi, amejaribu kumjibu tu kwa title ya nyimbo yake hii mpya ambayo ameipa jina la Unisumbui. Yani kwamba Diamond Platnumz anamwambia Alikiba kwamba haunisumbui, yani mtu ambaye unaongea tu lakini hakuna kitu ambacho unanitisha. Sasa kwa upande wako niachie comment uniambie kwamba haya maneno ambayo mashabiki wamekuwa wakitafsiri kutokana na huu wimbo ambao ameweza kutoa siku ya leo Diamond Platnumz, ambao ameweza kutoa kama gift kwa mashabiki zake ambao wamekuwa wakimsupport, kwa sababu leo ni siku ya birthday yake, lakini pia ni birthday ya mtoto wake Nasibu Junior. Ni mtoto ambaye amezaliwa siku sawa na baba yake, yani tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2019 mtoto huyu aliweza kuzaliwa. Lakini pia Diamond Platnumz ameweza kuzaliwa tarehe 2 mwezi wa 10, na kwa upande wa Diamond anatimiza miaka 31, lakini mtoto wake Nasibu anatimiza mwaka mmoja tangia aweze kuzaliwa, na tunafahamu kabisa kwamba ni mtoto ambaye ameweza kuzaa naye na bishosti mmoja kutoka huko Nairobi, Kenya, ambaye anafahamika kwa jina la Tanasha Donna Oketch, bimdada ambaye ana urembo sana, lakini pia penzi lake na Diamond Platnumz lilikuwa likizua gumzo na watu wengi walikuwa wakifurahishwa kwa kile ambacho alikuwa akikifanya kwa mpenzi wake. Alikuwa lisha mavazi fulani, lakini pia Cha mapenzi yao tulikuwa tukiona picha mbalimbali ambazo Tanasha Donna alikuwa akimvalisha nguo Diamond Platnumz, anamweka tai vizuri, lakini pia anajaribu kumfunga viatu vizuri. So ni swala ambalo leo limekuwa likizua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu amekuwa akizungumza la kwake, lakini pia gumzo sasa hivi ni kuhusiana na hii nyimbo mpya ambayo Diamond Platnumz ameweza kuitoa masaa machache ambayo yamepita. Lakini kwa upande wako niachie comment, lakini pia itapendeza zaidi ukigusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na gusa button notification ambayo pia itakusaidia kuwa wa kwanza kupata update zetu. Kwa upande wako uniachie comment, alafu pia itapendeza ukienda kule Instagram tunatumia jina moja tu ambalo ni Shingo TV.